Taarifa ya awali, kuna meli ambayo inabeba abiria inaitwa na boti I mean, MV Nzaimana. Boti hii huwa inafanya safari zake kati ya Sibwesa na Ikola mkoa wa Katavi. Sasa inasemekana majira ya leo saa 11:30 ilianza safari kutoka Sibwesa kwenda Ikola, lakini ilipofika eneo linaitwa Rasini ilipigwa na dhoruba kali na upepo. Baada ya kupigwa na dhoruba hiyo ikapelekea hiyo boti ikawa imezama, lakini inasemekana hiyo boti ilikuwa na watu wapatao 60, lakini na mizigo mingine midogo midogo na bidhaa mbalimbali. Taarifa ambazo tumezipata mpaka sasa, mimi sasa hivi niko njiani naelekea huko Karia kwenda kuvisit ile tukio. Kwa hiyo taarifa ambazo tunazo mpaka sasa hivi inasemekana kuna watu 9 ambao wamefariki ambao tayari pia wameshaopolewa kwenye maji. Kati yao 9 wanawake ni 7 na wanaume ni 2.
Ndio.
Lakini watu 51 wameokolewa wakiwa wako hai. Kwa hiyo sasa hivi naenda kwenye eneo la tukio nikaona hali jinsi ilivyokuwa, ili basi niweze kutoa taarifa ambayo ni kamili.
Ndio, lakini boti hili ilikuwa inatumia safari zake ilikuwa ni kwenye ziwa Tanganyika, si ndio?
Ni Ziwa Tanganyika, katika Ziwa Tanganyika ndio.
Ndio.